Rita, japokuwa tunaambiwa ukimfanyia mtu jambo usingoje shukurani, fanya hiyo nenda zako.
Ndiyo. Yeah.
Lakini mengine shoga yangu. Hivi Rita, mtu anakutolea kiungo chake cha mwili, ulikuwa labda una uhitaji, si ndio? Anakutolea kiungo chake cha mwili alafu unamchukulia poa, ndo yale hata shukurani huna kweli? Unaenda kushukuru mtu mwingine kabisa.
Haya ndo mambo tuliotoka kuyasema.
Kweli, ambaye aliyekutolea figo humshukuru, unamshukuru aliyekuwa anakuuguza na kupikia uji kweli? Nani anafanya haya mambo nchini Marekani?
Yametokea wapi?
Imagine, manake na sisi tungeenda kupointiana hiyo utakuwa Afrika si wabongo ama no, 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 no.
Shoga yangu. Mimi nilijua hapa hapa tu.
Hapana, nchini Marekani.
Mimi sitaki, unajua.
Na huyu ni msanii mkubwa sana Selena Gomez. Ana umeona kwenye East Africa TV eh?
Si nimetoka kumuona hapa. Muda sio mrefu East Africa TV hapa mpaka umepigwa.
Nakwambia
Kadada karembo. Kale kenye ndo kalitoa figo hao.
kalitolewa figo na beshti wake, yani beshte wake toka wako watoto. Unajua kuna urafiki ambao toka mnakuwa wote mpaka mmekuwa wakubwa, umeelewa eh? Kwa hiyo huyu bibie bwana limemkuta jambo, anaitwa Francia Raisa.
Francia rafiki yake na Selena.
Selena Gomez. Kwa hiyo tunabonyeza kutoka kwenye page ya TMZ nchini Marekani. Anasema yeye kuna yani hayuko comfortable kwa sababu mashabiki wa Selena wanamtukana sana.
Wanamtukana yeye aliyetoa figo.
Wanamtukana Bi Francia yeye aliyetoa figo. Na kwa nini wanamtukana? Wanamtukana kwa sababu Selena kwenye interview yake mara baada tu ya kupona amepewa hiyo figo na mwenzake amepona, anaanza sasa anamsifia ama anamshukuru Taylor Swift, na yeye pia ni mwanamuziki nchini Marekani. Anamwambia hivi, jamani, yani namshukuru sana Taylor Swift, yeye ndo alinitolea figo mpaka saizi mimi naendelea vizuri. Anamsahau rafiki yake kwa sababu ni underground ama imagine Rita.
Mimi ndo maana mimi naongeaga hapa Asha, ila naye ana kiherehere.
Hapana, huruma sio kiherehere, huruma Rita.
Shoga yangu ana kiherehere. Yaani kisa ni rafiki tu. Mie nitoe figo.
Ndio, na usiseme hivyo.
Huna ndugu. Yaani nauliza hivi, huna ndugu?
Una ndugu
Ndugu zako wa karibu una? Baba una, mama una, wadogo zako.
ninao, lakini walikuwa hawana uhitaji wakati huo wa hiyo figo yangu. Kwa rafiki yangu mpenzi, ndugu yangu ambaye nimekuwa naye, imani kanituma ikaniambia msaidie binadamu mwenzako, lakini mwisho wa siku ndo akamtokea hapo.
Ndo tujifunze sasa. Ndo tujifunze.
Unajua na si Selena kumfanyia mwenzake Francia ubaya. Kuna nchini Marekani ama kama si nchini Marekani huko huko kwa wenzetu barani Ulaya, kuna mtu na bosi wake, mfanyakazi amemtolea bosi wake figo, umenielewa? Bosi alipopata nafuu alikuja alimfukuza kazi. Na kwa mimi sijui watu sasa
Hivyo watu wana akili hawana? Hao wanaodonate figo. Yaani
wanaodonate figo unahisi hawana akili? Wanazo, ni huruma Rita, ni ule ubinadamu Rita.
hey. Embu wait for me, Asha.
Wait, okay, fine. Let me wait.
Wait for me.
I'm waiting for you to talk.
He. Haki ya nani?
Ehe.
Bosi wangu. He, hebu siongee kwa kaonekana sina huruma. Huruma ninazo.
Na huruma.
Lakini huruma ziwe na mipaka, ndugu wananchi.
Yeah.
Kiukweli, mwanadamu, ngoja nikwambie kitu. Mwanadamu yuko hivi. Hii naomba uchukue kutoka kwangu. Na naomba tu uniamini. Najua unaniaminigi kidogo. Niomba uniamini kwenye hili. Wanadamu tuko hivi. Hata wewe jikague. Wangapi wamekusaidia maishani? Hebu tuwe wawazi. Je, unawakumbuka wote?
Hapana.
Ulishawahi kwenda kuwashukuru wote? Maana mpaka umefika hapo ulipo, jua kuna watu wamekuback up, yani wamekupa hata kama ni hela zako, yani wewe uliwekeza, lakini kuna timu iliyofanya kazi wakakuinua ukafika hapo kwenye ukubwa huo ambao uko nao.
Nyuma ya support ulipo
Kwa hiyo sio sahihi kusema kwamba nimefika hapa ni nguvu zangu, ni mimi hapa sijui ni nani.
mwenyewe.
Lazima watu waliokushika mkono wapo, wana mchango wao, lakini unawakumbuka wote?
Kuna mchango wao hapo.
Basi ndio hivyo hivyo, hata Mudi yuko hivyo, hata Asha yuko hivyo, hata mimi mwenyewe niko hivyo.
Iko hii.
Mimi kinachonisaidiaga huwa sifumbui mdomo wangu kusema vibaya yeyote aliyenisaidia, hata kama bado sijafikia kwenye nafasi ya kurejesha shukurani kwake, huwa sisemi vibaya.
Ndio.
Wengine wanajisahau, ndo kina hawa Selena Gomez.
Kina Selena Gomez, yeah.
Ni Gomez au Gomez, whatever.
Gomez, Gongo la Mboto hilo.
Gongo la Mboto. Selena Gongo la Mboto.
Okay, sawa.
Acha tupite tena Gomez. Anajisahau. Yaani hutakiwi kujisahau. Kama hujisikii kumzungumzia vizuri, nyamaza. Kwa sababu huyu mtu katoa point, kafikia point ya kutoa figo yake.
Yeah. Kweli.
Kweli, mimi mwenyewe hata kama ni shoga yangu unakuja kunikopa milioni 2 kwanza na kuangalia mara mbili mbili.
Alafu sembuse figo kiungo changu.
Sembuse figo kiungo changu. Na tujifunze kutoka kwa watu wa karibu basi. Hii.
Ndugu, yeah.
Jamani, toka kwa watu wa karibu. Aya, imagine yule alitoa figo kwa bosi wake akamfukuza kazi.
Sasa hapo nani mwanadamu anasahau. My point is, mwanadamu yoyote ana hali ya kusahau.
Sahau.
Sisi ni watu wa kusisimuliwa na matukio na my events. Ikiisha pale imeisha, iwe tukio la shida.
Imeisha.
Na ndio maana mwanamke akiwa mjamzito akienda anakwambia yani sitaki tena mimi.
Najuta mimi.
Yani sita huyu huyu.
Wa mwisho.
Lakini anakuja anazaa tena, si ndio?
Ndio.
Basi ndio hivyo, tujifunze. Wewe ukifanya fanya kama umetoa sadaka.
Umetoa sadaka, unashukuru tu Mungu kwa kweli.
Bas, lakini ujiangalie pia, usiingie tu kichwa kichwa una misisimko yako eti kisa shoga yako ndio umpe figo. Hii si akapewa na ndugu zake wa karibu. Mimi nimemaliza jamani.
Kabla.